Pokea sifa Bwana, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa sana, umeinuliwa juu.
Inua sauti yako juu tukaweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa.
Pokea sifa Bwana.
Inua mikono yako juu tukaweza kumwabudu Mungu. Oh, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Pokea sifa Bwana, umeinuliwa,
Umeinuliwa juu,
umeinuliwa
umeinuliwa juu
juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa.
juu. Pokea sifa
Sema umeinuliwa, Yawe umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa.
Pokea sifa
Sema umeinuliwa,
Umeinuliwa,
Bwana umeinuliwa,
umeinuliwa
juu sana, umeinuliwa, Yawe umeinuliwa.
Pokea sifa
Masia tunakuinua,
Umeinuliwa,
Yawe tunakuinua,
umeinuliwa
juu sana, umeinuliwa Pokea sifa zangu, Yawe tunakuinua, Yawe
juu. Pokea sifa Umeinuliwa,
umeinuliwa,
umeinuliwa
juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa,
juu. Pokea sifa
Sema tunakuinua Yawe,
Umeinuliwa
umeinuliwa,
umeinuliwa
juu sana,
umeinuliwa
umeinuliwa,
Pokea sifa Bwana.
Tunakuinua Yesu,
Umeinuliwa,
umeinuliwa,
umeinuliwa
juu sana, umeinuliwa, Pokea sifa zangu, Masia tunakuinua Yawe,
juu. Pokea sifa Umeinuliwa,
umeinuliwa,
umeinuliwa
juu Bwana, umeinuliwa, pokea sifa zangu,
Pokea sifa
Yawe, nashuka mbele zako Yawe, Baba tunakuinua, Yawe tunakuinua Yawe, Bwana pokea sifa zangu,
Umeinuliwa, umeinuliwa umeinuliwa. Pokea sifa
Tunakuinua Yawe,
Umeinuliwa
umeinuliwa,
umeinuliwa
juu Bwana, umeinuliwa, pokea sifa zangu.
sana, juu. Pokea sifa Bwana.
Mungu mwenye nguvu na uweza, Jehova mfalme wa ajabu. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu, mchana wa leo Jehova. Tunakupa sifa na mamlaka Mungu, maana unastahili Jehova Nisi, mfalme wa ajabu. Tunalibariki jina lako mchana wa leo Mungu mwenye nguvu Jehova. Inua tu mikono yako juu kama unaisikia sauti tuweze kumwabudu Mungu Mwenyezi Mungu. Inua mikono yako juu. Asante mfalme wa ajabu. Asante Mungu mwenye nguvu na uweza. Tunakushukuru Jehova Nisi, mfalme wa ajabu. Asante Mungu mwenye nguvu. Oh, Baba naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Baba naomba Bwana nitawaliwe nawe, naomba Yawe.
Baba naomba
Bwana Yesu atawale maisha yako jioni ya leo mpendwa.
unitakase
Mungu mwenye nguvu.
Baba naomba
Nitawaliwe nawe.
nitawaliwe nawe.
Naomba Yawe.
Baba naomba
Naomba Yawe.
unitakase
Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu.
Baba
Yesu,
Unitakase Mungu mwenye Baba naomba
Mungu mwenye nguvu, nitawaliwe nawe, Tawala kanisa lako Yawe,
nitawaliwe. Baba naomba
naomba Yawe,
unitakase Mungu mwenye Baba naomba
Mungu mwenye nguvu, nitawaliwe nawe, Tawala huduma wetu Yawe,
nitawaliwe. Baba naomba
naomba Yawe,
unitakase Mungu mwenye Baba naomba
Mungu mwenye nguvu, Bwana nitawaliwe nawe,
nitawaliwe nawe.
Jehova Shammah, mfalme wa ajabu. Inua mikono yako juu tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu jioni ya leo. Asante mfalme wa ajabu, Jehova mfalme mwenye neema. Inua mikono yako juu.
Wote tuamini tuweze kufungua mkutano wetu kwa maombi kwa jina la Yesu. Baba mwenye neema na ufalme, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakupa shukrani kwa maana wewe ni Mungu. Jina lako libarikiwe, jina lako likainuliwe mfalme. Baba, unajua tuko hapa ni kwa neno lako Bwana. Tunaomba kibali na neema mbele zako Bwana. Roho wa Bwana shuka ukatawale kabisa. Tupe kibali na neema kwa maana ufalme ni wako, mamlaka ni yako. Fungua Baba, wewe Mungu afungue. Naomba Bwana fungua crusade hii. Neema yako inaposhuka uwe Mungu. Wote tukakuone katika neno. Watu wako wapate kufunguliwa, watu wako wapate kubarikiwa, walio wagonjwa wapate kupona. Wewe ni Baba mwenye mamlaka. Ninaomba katika jina la Yesu. Roho tembea ndani ya uwanja huo. Baba tembea, funga waya moto. Toka tuone neema ya Baba. Neema ya Yesu ifungue mahali hapa. Baba, kupitia huduma wa leo Jehova, watu waone neema yako, watu wapate kufunguliwa, watu wapate kubarikiwa, wagonjwa wapate kupona. Maana wewe ni Bwana. Yote mapepo tangulia kufunga. Yote mapepo na ibilisi wa Bwana kimbia. Kila mashetani katika mapepo roho kimbia. Baba, unaposhuka uwe Mungu, achilia neema, achilia kibali. Maana mamlaka ni yako Baba. Tembea ndani ya sifa, tembea ndani ya Injili, tembea ndani ya uponyaji, tembea katika mamlaka ya mbinguni. Maana wewe ni Bwana. Yote misingi tutangulia kuja. Mapepo tangulia funga. Asante, wewe ni Bwana, wewe ni mwenye mamlaka. Neema yako inaposhuka, basi nishuhudie mapenzi yako, tufungulie mbingu, fungua hata mahali hapa Baba, kila jambo mapenzi yako hiyo naomba itimie Bwana. Wewe ni Baba mwenye neema, Yesu mvua ni baraka, lakini kwa ajili ya neno lako Bwana, watu wapate kusikia neno. Wewe tenda mapenzi yako, Bwana una mamlaka, wacha mapenzi yako yatimie. Na Roho Mungu atuongoze Bwana. Asante maana umefungua. Kwa jina la Yesu nami nakuomba.
Haleluya. Hiyo sauti iko sawa sasa. Piga Yesu makofi. Ambie mwenzako nipe nafasi ya kumsifu Mungu wangu, nibarikiwe, nijengwe mpaka mbinguni. Piga Yesu makofi tena. Sema amen. Nataka watu wenye upande huu, shika rafiki mkono, songa huku. Safari mbinguni pamoja. Piga Yesu makofi. Makofi, makofi na vigelegele kwa Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Tukuza Yesu, tukuza, tukuza. Tukuza Yesu, tukuza. Tukuza Yesu, tukuza. Inua, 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 inua. Wapi shangwe na
Mwavuli inachoma. Kama mwavuli yenyewe.
Alafu ningependa waimbaji, kuna wimbo ningependa mniimbie, inaitwa wimbo wa Musa. Nafikiri mnauelewa. Hadi za Bwana milele. Wakati watu wanakuja, nataka mwimbaji mmoja afike aimbe pambio kidogo wimbo wa Musa. Wamama, tafadhalini tokeni kwa maduka mkuje hapa. Kujeni, songa songa. Muko na nguvu ya kutembea. Haya, piga makofi. Piga makofi. Kitabu ni Kutoka 33. Maandiko yanasema, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta, wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia.
Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli, mwana wa Mungu aishiye milele, Bwana Jehova, ni wakati, dakika na saa, Mfalme, imekupendeza, umetupa kibali machoni pako Mfalme, ni kwa ajili neno lako ambalo umeliandaa siku ya leo.
Bwana. Oh yes. Bwana.
Yesu mtumishi wako amesimama. Yesu mtumikie kama chombo, tubarikiwe kulingana na mapenzi yako. Wacha Roho wa Bwana mfalme amani akazungumza naye kulingana na mapenzi yako. Tunaposikia mfalme amani, tujengwe na kubarikiwa. Bali ya giza kimbia, miinuko yote mapepo giza mfalme, funga hiyo roho za mapepo mfalme, kimbia. Yesu, wewe ni Bwana. Asante kwa maana wewe ni Mungu. Mapenzi ya mfalme amani itimie, wewe ni Baba, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Sema amen. Nataka tufunzane kuhusu wana wa Israeli. Sema amen. Ilifika wakati ambapo Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli walipokuwa katika mji wa Misri. Maana wana wa Israeli walikuwa katika mji wa utumwa, wakawa wanatumikishwa, wakawa wamebebeshwa mizigo mizito, wakawa wanalilia Mungu wakitamani siku moja Mungu aweze kuwaweka huru. Maana mfalme wa Misri alikuwa na moyo mkatili juu ya wana wa Israeli. Maana alipoona wana wa Israeli, alijua background ya wana wa Israeli walikuwa ni watu waliobarikiwa na Mungu, walikuwa ni watu ambao Mungu alikuwa amewachagua. Kwa hivyo akawa na moyo mgumu, akawa mtu wa mateso juu ya wana wa Israeli. Wakamlilia Mungu, wakataka Mungu awaokoe. Sema amen. Ikafika wakati ambapo Mungu akamwambia Musa, ninataka nikutume katika mji wa utumwa, ninataka nikupeleke katika mji wa Misri, maana nimesikia kilio cha watu wangu. Bwana alisikia kilio cha watu wake. Bwana alisikia na aliona machozi ya watu wake, akaamua imefika wakati wao kwenda kuokolewa. Sema amen. Yaani iliwadia wakati wa Mungu sasa kuanza kutenda. Akaambia Musa, nataka nikutume. Mpendwa, nataka unisikilize vizuri. Akamwambia Musa, nataka nikutume, maana nimesikia kilio cha watu wangu. Watu wa Mungu walilia katika machozi, watu wa Mungu walipiga magoti wakimlilia, maana mateso yamekuwa ni mengi, maana vita vimekuwa ni vingi, maana magonjwa yalikuwa yamewajaa. Wakamlilia Mungu wa Israeli, wakapaza sauti yao kwa Bwana. Bwana alisikia sauti yao, akasema naenda kuwaokoa. Sema amen. Baba akasema naenda kuwaokoa. Akaambia Musa, nenda, imefika wakati wa kwenda kuwaokoa. Lakini sikiliza vizuri, Bwana hakuwa anaenda kuwaokoa tu, kuna jambo Mungu alikuwa anaenda kutenda mbele ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua ya kuwa mbele yao kutakuwa na vita. Alijua ya kwamba anapowatoa katika mji wa utumwa, mbele yao vita vinaenda kutokea, lakini Mungu alikuwa amejiandaa, ni kwa sababu ya wana wa Israeli. Akasema ya kwamba anaenda kuwaondoa wale Wakanaani mbele yao, wale Wahivi mbele yao, maana walikuwa ni vikwazo mbele ya wana wa Israeli. Sema amen. Mpendwa, kuna watu ambao walikuwa ni kizuizi katika maombi kati ya wana wa Israeli na Mungu, naye Mungu alitambua hayo. Wana wa Israeli hawakuwa wamejua. Wao kazi yao ilikuwa ni kuomba Mungu. Wao walikuwa wanataka msaada kuokolewa, wale walikuwa wanataka kukombolewa. Hawakujua maadui wanawaandama, hawakujua kuna vizuizi mbele, lakini Mungu wa Israeli alitambua. Alijua sitawaokoa tu, bali nitawapigania vita, maana Yesu wetu ndio mwenye vita. Yajapo vita mbele yetu, mpendwa, Yesu wa rehema yupo mbele yako, ni kwa sababu ya kupigana vita. Haijalishi nani anasimama mbele, haijalishi ni vikwazo gani mbele, mwenye vita atakutangulia mbele ya wokovu wako. Mwenye vita atakutangulia ndani ya maisha yako mpendwa, mwenye vita atatangulia. Sema amen. Maana alijua kuna Wakanaani, watu ambao walikuwa wameasi Mungu, yale mataifa ambayo yalikuwa wamemkataa, yale mataifa ambayo yalikuwa ni vikwazo, walikuwa wanasimama mbele ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli ni mimi na wewe mpendwa.
Mahali ambapo Bwana alitutoa, kuna kilio ambacho tulikuwa tunalia, kuna mahali ambapo tulikuwa tumewekwa katika utumwa, maisha yetu ilikuwa imekuwa katika utumwa, tukamlilia Mungu, maana magonjwa yalikuwa yametukatalia, maana vita vya ukoo vilikuwa vinatuweka chini, tukamlilia Mungu, akasikia sauti yetu, naye anasema ya kwamba hatatuokoa tu, bali atatupigania vita, maana alijua ya kwamba hata akikuokoa kuna watu mbele yako hawatataka usonge, hawatataka ubarikiwe, hawatataka uponywe, hawatataka uinuliwe, watakuja kukuzuia. Ndio maana akasema atawatoa mbele yako, lazima ubarikiwe. Atawatoa mbele yako, lazima utakasike. Atawatoa mbele yako, lazima usonge mbele. Sema amen. Lazima Bwana atawatoa mbele. Kuna watu ambao wamemlilia Mungu lakini hawajakuwa tayari Bwana kuwapigania vita. Sema amen. Kuna watu ambao wao wamekaa kuangalia wengine. Unapata watu wamekatalia kusema hizi makanisa ambazo zimekuja, makanisa tumeziona nyingi, hizi ni zile makanisa ambazo zilisemekana zinakuja. Wewe mpendwa, unahitaji uokolewe, maana sio makanisa zimekuja, ni Yesu amekuja kukupigania, ni Yesu ameshuka mahali hapa kwa sababu ya kukusongeza mbele. Wacha kuangalia makanisa, wewe angalia Yesu Kristo, maana ndiye mwenye vita. Utakapomwita atakupigania. Maisha yako mpendwa haitabaki jinsi ilivyokuwa, atayabadilisha. Sema amen. Maana alipowapata wana wa Israeli hawakubaki wafungwa tena, akasema ya kwamba ninaenda kuwatoa wale wa Kanaani mbele yao. Mpendwa, kuna Mkanaani mbele yako, Mkanaani wa fitina yuko mbele yako, Mkanaani asiyetaka maendeleo amesimama mbele yako. Mji wa Shibale leo tunataka tuwatangazie ya kwamba kuna Wakanaani wanaosababisha watu kutookoka, wanasababisha watu kutoendelea. Unapata mtu miaka nenda miaka rudi, akona duka ya soka ya 500, miaka 30 hausongi mbele. Huyo ni Mkanaani. Tafuta Yesu mpendwa, ayabadilishe maisha. Haleluya! Maana bila Yesu maisha yaweza yakabadilika. Ni lazima mkubali huyu Yesu. Wacha kuangalia mambo ya ukoo. Kuna watu wamekatalia ukoo, wakakatalia madini za ukoo, hawajapatia Yesu nafasi ya kuingia na kuchange. Haleluya! Lazima Yesu aingie mji wa Shibale, lazima Yesu aingie, maana ni mji ambao uko karibu na ziwa, uko karibu na utukufu, lakini wamekuwa mbali nao, wameshindwa kuuguza, wameshindwa kutakasika, maana bado kuna watu mbele yao. Chukua hatua mpendwa, mwite huyu Yesu akuje kiondoe, uweze kusonga mbele. Haleluya, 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 haleluya! Shibale for Jesus! Sema Shibale for Jesus! Maana Yesu ameshuka kupigania mtu mpendwa, yule atakayemkubali Yesu, yule ambaye atamlilia. Maana maandiko yanasema wana wa Israeli walilia. Mpendwa, katika nafasi ambayo umekaa wewe, mlilie Yesu. Wacha kuangalia kina nani, wacha kuangalia ukoo. Ukiangalia ukoo hautasonga, ukiangalia dini hautabarikiwa. Wewe mwangalie Yesu, atakubadilisha. Wewe mwangalie Yesu, atakuponya. Angalia Yesu, atakuinua. Haijalishi miaka yako mpendwa, hata kama wewe ni mama mzee, hata kama wewe ni kijana, wewe mwangalie Yesu, anataka umtazamie. Unapomtazamia anakupigania vita, maana Yesu ndiye mwenye vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambia Musa, nenda kawaambie ule mji aliyowapia baba zenu anaenda kuwapatia. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mji ambao Bwana ametuandalia, kuna mambo ambayo Mungu amekuandalia, kuna uzima Bwana amekuandalia. Wewe mkimbilie mpendwa, ita Yesu.
Utakapomwita ataitika, akiitika atatenda. Sema amen. Maana Yesu wetu hawachi mtu jinsi alivyokuwa. Yesu wetu ni thibitisho ya imani. Yesu wetu ni thibitisho ya uponyaji. Haleluya! Leo mji wa Shibale inataka utambue kwamba unapomtegemea Yesu, sisi hatuhubiri injili ya dini, hatuhubiri injili ya dini, tunahubiri Yesu aliye hai, Yesu anayetenda, Yesu anayeponya, Yesu anayefungua, Yesu anayebadilisha, Yesu anayeinua, Yesu anayebariki, Yesu anayeponya. Sema amen. Haijalishi magonjwa yako yamekupiga, haijalishi umeenda madaktari wamesema kwamba haiwezekani. Hata kama ni ukimwi, Yesu anaponya. Hata kama ni kansa, Yesu anaponya. Asma kwake ni kitu kidogo. Unapomtumainia Yesu anatenda. Haleluya, haleluya, haleluya! Mji wa Shibale, mji wa Shibale, utambue kwamba Yesu anaweza. Utambue kwamba Yesu unapomkimbilia, huyu Yesu unapomtafuta anaitika. Mimi mwenyewe nilimtafuta Yesu nikiwa katika huu mji, nikiwa nimegonjeka ugonjwa wa asma, miaka nyingi nimeteseka, lakini wakati niligusa vazi la Yesu, nilipogusa pindo la Yesu, Yesu alinibadilisha, nikakuwa kiumbe kipya, akanipa uzima, akanipa afya, akatoa asma, akakemea mapepo. Leo mimi nahubiri Injili. Wewe mpendwa aliye mahali hapa, haijalishi ya kwamba umefinyika namna gani, guza pindo la Yesu, guza pindo la Yesu, ita huyu Yesu. Akiitika atabadilisha, akiitika anaponya, akiitika anabadilisha. Sema amen. Haleluya. Yesu anabadilisha. Maana aliwaahidi wana wa Israeli atawapigania vita. Haijalishi vita ambavyo vimesimama mbele, haijalishi ni vita vya ukoo, haijalishi ni vita vya kibiashara, haijalishi ni vita vya manyumba, haijalishi ni vita katika ndoa, haijalishi ni vita katika kazi, haijalishi ni vita kanisani. Wewe mwite Yesu, yeye ndiye mwenye vita. Anaposhuka mpendwa, ni kazi kwisha. Anaposhuka mpendwa, magonjwa yanaisha, vita vinaisha, magonjwa yanaisha, upepo unakataa, maana Yesu ameshuka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yesu akishuka anabadilisha. Ambia mwenzako Yesu anabadilisha. Mwambie Yesu anabadilisha. Ni sisi kukubali Yesu atubadilishe. Maana ilifika wana wa Israeli walifika mwisho wakasema, hapana, ni lazima tumlilie Bwana, ni lazima tuite huyo Mungu. Mpendwa, angalia maisha yako, ni wapi ambapo soket imekupiga? Ni wapi ambapo imekuwa ni ngumu, hausongi? Biashara yako haisongi, kazi yako haisongi, wewe miaka nenda miaka rudi, umebaki mahali pale. Wengine wanapanuka, wewe umebaki mahali pale. Anza kuita Yesu, tafuta huyu Yesu, maana anapatikana. Ita huyu mwanakondoo, maana Yesu anapatikana. Akipatikana anabadilisha, akipatikana anatenda, akipatikana anainua, akipatikana anafungua. Yeye ni ufunguo, ufunguo wa maisha yako, ufunguo wa uzima wako, ufunguo wa baraka zako, ufunguo wa biashara yako. Mtafute. Haleluya! Tafuta Yesu, mtafute Yesu mpendwa, mtafute ukiwa hai, mtafute wakati unapumua. Wacha kuangalia huduma na dharau. Kuna watu ambao kazi yao ni kuangalia na wanadharau, wanasema aka kakanisa tunakajua, si ni kale kakanisa kapale. Sio kakanisa, huduma uko mahali pale, ufufuo uko mahali pale, uponyaji uko mahali pale. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Watu wa Shibale, angalieni sauti ya Bwana. Wacha kuangalia kale kakanisa, angalia Yesu aliye ndani, maana ni
Maana ni Yesu anayeponya, maana ni Yesu anayefungua, maana ni Yesu anayebariki, ni Yesu anayebadilisha. Wewe miaka nyingi umekaa chini, umeshindikana kusonga mbele, ita huyu Yesu, mabadiliko ifike. Ita huyu Yesu aanze kukubadilisha, maana unapomwita anabadilisha. Haleluya. Sema amen. Maana mwanamke aliyetokwa na damu miaka 38 akaona hapana, nimeenda kwa madaktari imeshindikana. Biblia inasema kwamba alitembea akatumia mali zake ikashindikana. Haleluya. Alitembea kwa madaktari, alienda kwa waganga, akaenda kwa waganga, akaenda kwa wachawi, akaenda kwa watu wa kutabiri, ilishindikana. Lakini siku moja, siku kama ya leo, ambayo ilikuwa ni siku ya ajabu, akasikia sauti, watu wanapiga mayowe. Akasema nitaenda peke yangu. Akasema naenda kusonga, nataka nifike kwa huyo mtu ambaye nasikia anaitwa Yesu, nataka nione ni mtu aina gani. Aliposonga mpendwa, imani aliyokuwa nayo, akasema sitakwenda niombee, nataka niguze upinde. Haleluya. Alisema naguza vazi peke yake, sitaki Yesu aniwekee mkono, bali naguza vazi peke yake. Na alipoguza vazi mpendwa, maandiko na mara hiyo hiyo damu ikasimama. Mguze Yesu mpendwa, mguze katika maisha yako. Kuna mambo lazima yatasimama. Wahivi lazima wataondolewa, Wayebusi lazima tuwateke nyara, wanaotucheka tunawateka nyara, wanaochukua mali yetu tunawateka nyara, maana Yesu yuko mbele yetu. Usiogope mchawi mpendwa, wacha kuogopa mganga. Yesu yuko mbele yako. Utamiliki mganga, utakanyaga mchawi, utakanyaga wapea, utakanyaga magonjwa, maana Yesu amekutangulia. Yeye ni Simba wa Yuda, akitangulia amani inapatikana, akitangulia uzima unaingia, akitangulia baraka inaingia. Haleluya! Pigia Bwana makofi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna watu lazima watambue Mungu ni nani. Kuna watu lazima watambue uwepo wa Bwana. Ni lazima ujue ni jinsi gani Bwana anatenda kazi. Haleluya. Maana ukipata wale watu ambao wanachukia makanisa, usiku anaenda kwa waganga, usiku anaenda kwa wachawi, mara anataka kuonwa, shida yake imekataa kuisha, anafikiria kwamba mwombaji hajui kuomba. Wewe hauna imani. Sema amen. Lakini tafuta imani mpendwa. Kama wana wa Israeli walipokuwa na ile imani, wakajua kwamba tukiomba Mungu wetu lazima atasikia, na akisikia lazima atatupa jibu. Waliomba kwa imani. Mpendwa, omba kwa imani. Bwana anasikia sauti yako, maana yeye ni mwenye vita, atashuka kwa sababu yako. Yeye ni mwenye vita, atashuka ndani ya ndoa, atashuka kwa biashara, atashuka kwa duka lako, atashuka kwa masomo ya watoto, naye utapata ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walishaambiwa hauwezi wakaendelea. Hata ukifanya kazi tayari umeshaambiwa kwamba boma lako halitaendelea, ya kwamba huwezi ukasomesha watoto, ya kwamba familia yenu tayari imeshalaniwa, wakakuambia kwamba mweze mkasonga mbele. Haleluya. Kuna watu wametabiriwa ya kwamba hawawezi wakasonga mbele, hata ufungue duka haiwezi kapita stoki ya 500. Wamekutabiri tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametabiriwa ya kwamba maisha yao hakuna siku itapanuka, ya kwamba watoto wao hawatapita sekondari, ya kwamba watoto wengine hawatapita primary. Lakini leo nakutangazia ya kwamba Yesu ameshuka. Wewe ambao unamdharau Bwana, ameshuka kwa sababu yako. Anataka badilisha maisha yako, anataka badilisha maisha ya mtu, anataka historia yako iweze kubadilishwa. Maana historia ya familia ni watu ambao wabarikiwi. Yesu amekuja kubadilisha, ya kwamba anaandika historia mpya. Sasa ni baraka za Bwana. Ukiwa na imani mpendwa, wewe mtegemee Yesu, wewe mwite Yesu, anabadilisha historia, Anatoa majina, anaweka jina, anatoa maneno, anaweka neno, anatoa ufukara, analeta utajiri, anatoa umaskini, analeta fanaka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Yesu anabadilisha. Ambia mwenzako Yesu anabadilisha. Sema Yesu anabadilisha. Sema Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha. Mpendo, mkimbilie Bwana. Anasema Wahivi wanatoka mbele, Wafarisayo wanatoka mbele, Wakanani wanatoka mbele, leo mapepo yanatoka mbele, leo fitina vinatoka mbele, leo malumbano yanatoka mbele, leo uchawi unatoka mbele, leo waganga wanatoka mbele. Haleluya, haleluya! Lazima Bwana abadilishe mtu, lazima Mungu aangalie maisha ya mtu. Haijalishi umefungwa wapi, haijalishi ni miaka ngapi umekaa katika hali ya utumwa, Yesu wa rehema anashuka, mfalme wa amani anashuka. Haijalishi maisha yako imejipiga kiasi gani, haijalishi umegonjeka kiasi gani, wewe mtafute Bwana, maana yeye ndo daktari. Yeye anakuja na sindano. Sindano ni Roho Mtakatifu. Anapokudunga unapata uponyaji, anapokudunga asma inaondoka, anapokudunga kansa inaanza kuyeyuka, anapokudunga alsa inaanza kutoka. Yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni tibabu juu ya matibabu, yeye ni daktari juu ya daktari. Unapomwamini mpendwa, Yesu wa rehema anatenda. Unapomwamini Yesu anatenda. Unapomwamini Yesu anatenda. Leo Shibale, Yesu anatenda. Shibale, Yesu anatenda. Yeye ni mwaminifu juu ya maisha ya mwanadamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mpendwa ambaye umeokoka, simama katika imani ukijua kwamba Yesu akikaa katika maisha yako anabadilisha jambo. Sema amen. Sema amen. Yesu anabadilisha jambo. Haijalishi watu wamekucheka, maana kuna watu wamechekwa na familia, kuna watu wamechekwa na ukoo zao, kuna watu wamechekwa na maboma, kuna watu wamekataliwa, watu wamepewa majina, wanasema huyu ni tasa, mara huyu ni gumba, hawezi akabarikiwa, mara huyu familia yao haiwezi kabarikiwa. Yesu anakuja, anasema anapoingia anawaondoa wale maadui mbele zako, anatoa maadui mbele zako, upite katika salama, upite katika baraka, upite katika ushindi, maana wanaondolewa. Sema wanaondolewa, sema wanaondolewa, wanaondolewa, mapepo yanaondolewa, waganga wanaondolewa, wagonjwa wanaondolewa. Yesu anaingia kwa ajili ya mtu mahali hapa. Yesu anaingia kubadilisha maisha ya mtu. Haleluya! Maana alipoingia katika gereza akapata Paulo na Sila wamefungwa, akasema ya kwamba wana wa Israeli waliponiita, niliposhuka maajabu yalitendeka. Akaingia Paulo na Sila wakimwita Bwana katika nyimbo. Baba aliposhuka, tetemeko lilitetemeka. Haikuwa tetemeko kuangamiza, ilikuwa ni tetemeko ya kubariki, ilikuwa ni tetemeko ya kuweka huru. Leo unaposhuka mahali hapa, sio tetemeko la kuua, ni tetemeko la baraka, ni tetemeko la kubadilisha mtu. Maana alipotetemesha mahali pale, Paulo na Sila walitoka, walitoka wakiimba, walitoka na shangwe, walitoka na nderemo, walitoka wakishangilia, maana wana wa Israeli, hukumu, utumwa umekwisha, utumwa umekwisha, Farao amekwisha, Wamisri wanaondolewa, wanatoka kwa shangwe, wanatoka na shangwe, wanatoka wakiimba, maana mbele yao Simba wa Yuda ametangulia kuwaondoa Wayebusi. Anasema Wayebusi ni lazima atawakanyaga, anasema Wayebusi ni lazima wateke nyara ili mji mtakatifu uweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wewe ni mji mtakatifu. Bwana anataka kutangulie, anataka apite mbele yako ili watesi wako wakuone nyuma.
Hataki wakuone ukichekelea, wanataka wakuone ukipita, wanataka wakuone ukibarikiwa. Wamekuita majina, leo Yesu analeta jina jipya. Wamekuita majina, Baba analeta jina jipya. Wamekupa matitles, leo ni title moja inashuka, maana utaitwa umebarikiwa, maana utaitwa aliyeponywa, maana watasema aliyefunguliwa, watasema aliyebarikiwa, watasema aliyeponywa, watasema aliyeinuliwa. Maana Yesu anatenda, akishuka ndani mwako mpendwa, yeye anakuja kutenda. Yesu hakuji kubahatisha, anakuja kutenda. Haleluya, sema amen. Mji wa Shibale mmebarikiwa, mji wa Shibale mmebarikiwa. Mnapoona hapa huduma, sio zile huduma ambazo mnasema ya kwamba ni makanisa yamekuja. Sisi hatujakuja, tulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako tulikuwepo na tumeleta uponyaji. Sema amen. Kabla kina Winners Chapel kukuja, tulikuwepo mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati ambapo kutoka Angola mpaka Shibale makanisa yalikuwa matatu, sisi tulikuwepo kwa sababu kutangaza injili ya Bwana. Kwa hivyo leo tuko na ujasiri, tunakuambia kwamba Yesu anaweza. Haleluya. Tuko na ujasiri kutangaza kwamba Yesu anaweza, maana tumekuwepo tukitangaza neno la Bwana. Maana Yesu alitangulia mbele, aliondoa vikwazo tukapita kwa imani, aliondoa majaribu tukapita kwa imani. Leo atakuondolea wewe upite kwa imani. Leo ataondoa magonjwa upite kwa uzima. Leo atatoa shida upite kwa furaha. Haleluya! Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi mazuri. Maana amesikia kilio cha wana wa Israeli, akasema mimi ninashuka, ninakuja kwa sababu ya kuokoa, ninakuja kwa sababu ya kuwakomboa, lakini najua kuna watu watawapiga vita. Mpendwa, nataka nikueleze, hata kama umeokoka vita havitaisha. Hata kama umebarikiwa vita havitaisha, vinaanza tena mbele yako. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, akasema kwamba sitawaacha, ninaenda kuwaondoa mbele yenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anakuja kuondoa mbele yetu, maana yeye ni Simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naita maworshipers wapande hapa juu, worshipers wanapopanda hapa juu, mpendwa, nataka ujue ya kwamba katika maisha yako huenda kuna mambo ambayo umetamani Mungu akutendee. Huenda kuna vita ambavyo umetaka Bwana akushindie. Wewe paza sauti kwa Bwana. Wewe mwite Mungu usichoke. Wewe mwite Mungu bila kuangalia watu wengine. Wewe paza sauti yako bila kuchoka, maana Yesu anasikia, maana Yesu atasikia, maana tayari ameshasikia na anakuja kwa sababu yako. Jipendeze katika moyo wako, angalia maisha yako, angalia maisha ya familia, angalia maisha ya boma lako, angalia watoto wako, angalia baraka yako, angalia pale kazini umefinyiliwa chini, hawataki upewe promotion. Katika biashara yako kuna watu wamekuja kununua, unafikiri wanaenda kutumia, kumbe wamepeleka kwa waganga, hawataki upanuke. Leo angalia maisha yako, mwite huyu Yesu, maana anaposhuka anayeyusha waganga, maana anaposhuka anatoa uzito mbele, atakaposhuka anaenda kuyaondoa yale mazito, utaona baraka za Bwana. Nataka kila mmoja asonge hapa mbele. Simama kwa miguu yako. Wacha kuogopa watu, wewe songa mbele mpendwa. Wacha kuangalia jirani, wewe angalia Yesu. Wacha kuangalia watu wa kando, wewe angalia Yesu. Maana Yesu ana jibu lako, maana Yesu ana baraka zako, maana Yesu ana uzima wako, maana Yesu ana uponyaji wako. Wewe mwangalia Yesu. Yesu anaweza.
Inua sauti yako kwa Yesu. Paza sauti yako kwa Bwana. Ana jibu lako. Yesu ndio suluhisho. Yesu ndio suluhisho. Yeye ndio jibu lako. Yale maumivu unayopitia, zile shida ambazo unazipitia, ule ugumu ambao unaupitia, wewe angalia Yesu, yeye ana jibu lako. Yesu ndio jibu. Yesu ndio jibu. Achia moyo wako kwa Bwana. Achia moyo kwa Yesu. Achia moyo kwa Bwana. Yesu ndio jibu. Haijalishi uko mahali gani, Yesu wetu ni Mungu wa rehema. Haijalishi uko wapi, mkono utafika. Mkono wa Yesu sio mfupi, mkono wa Bwana ni mrefu, unafika popote pale. Bora uwe na imani, bora uwe na tumaini na kumkimbilia Yesu, yeye anatenda.
Bwana, gusa wote Baba, sema alsa yote ng'oa, alsa yote ng'oa, presha yote ng'oa, pepo hiyo vunja hiyo kaka Bwana, hata kama ni chini chini hata kifunja kazi ni yako wangu Baba, gusa kila moja, achilia wote kizo Bwana. Yesu wewe ni mfalme, Yesu kizo kati Baba, hizo kamba hizo kacha za Baba anasile kuiza wangu Baba, pitia imani kizo Baba, nofungua kizo mahali hapa kizo Baba, fungua wote, Yesu wapiganie, Yesu wainue, Yesu waonekanie. Naomba roho ya Baba, roho ya mitume na kuja nyuma ya wangu Baba, nyumba ya waganga ya mapepo za majini hiyo, piga hiyo kifunja, piga hiyo kibomoa, piga hiyo kilipo yote Baba, pete kila kona Baba, pasua kifunja, pasua kibomoa yote, achilia kila moja Baba, fungua wote, achilia baraka, achilia upendo, achilia amani Baba. Wewe ni mfalme, jiamini Mwokozi wetu.
Bwana asifiwe. Sema amen. Inua mkono juu kila mmoja. Inua mkono juu, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Mungu amani abariki. Yesu mwachie, atarejesha,